Oye! CHAMA CHA WAPUMBAVU. Oye! Hali zenu kwanza huko. Mambo yanaendeleaje? Na tunabadilisha mambo, tunakuja na vitu vipya. Tunaita uchumi wa glucose. Watu wengi sana hawajui nini Zanzibar Tunu. Glucose is a summary of genders. Application. Facebook. No.
Mheshimiwa, na mimi nataka
Sasa barabara hizi zitakuwa za kipekee, haziwezi kutembea gari. Tunaondosha magari, magari yote yanaondoka Zanzibar. Watu watakuwa wanateleza na makarara tu, yana turbo hayo eh. No. The population wa Zanzibari nisiwabadilishie muundo wa majumba. Sasa hapo nikaumiza kichwa. Mimi mara hii nasema tena, mara hii wa hafla kuamini hiyo. Nataka ujenzi wa mara hii mabati naanza chini juu foundation. Tumejitilia serious jambo hivi.
Yaani ni hapa
Mwendo wa moto.
Mpaka leo.
CHAMA CHA WAPUMBAVU. Oi! Elimu hiyo. Wawa, humu huwezi kujua humu, huwezi kuamini kwa hafla.
Yes.
Umeona?
Yeah.
Kitabu. Sasa hii elimu nimepata wapi? Sayari ya nje. Nikiambiwa soma usome, wewe ushatabiriwa kuwa mteule rais wa uchumi wa glucose. Umeona? Hili jambo linawezekana, mimi nishaliratibu na linafanyika kesho kutwa. Exploring. Kwa sababu nasikia kuna watu wafahamu hapa kidogo hapa. Sasa Zanzibar the culture is a museum with Zenders. Yes, the amazing is the Bluetooth, the white is the place, is the energy, the solar system, the calcium Zenders, is the Zanzibar is a disease. The disease is a warning to the public space, in the one is the public space is Manchester United.
Mnamwona rais aliposoma huyo?
Rais kasoma.
Ana lugha.
Mengine tutafasiria hivyo.
Hawajui. Mimi nimesoma mpaka degree space.
Yeah.
Hiyo elimu.
Wapumbavu we.
Bwana we, moja simwagike kama kilomoko kifusi. Wali hivi kibao. Mara kwa hapa tumekaa kaa pale, nasikia wi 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 nini? Naomba bwana juisi inaitwa kwa fire.
Yes.
Hapo sikuamini kilichotokea hapo. Babu, nakwambia basmati hatari, sijawahi kuiona tangu dunia ianzishwe. Mchele unafika hivyo basmati hivi. Nafika hivi.
Na huo umekonda hapo.
Eh, siuliza tunakula vipi? Mchele unafika hivi kina kirefu. Sasa ndugu zangu wananchi, hili jambo na mimi nataka nje nifanye Zanzibar, watu waone, waelewe nini maana maendeleo.
Sawa sawa.
Tunataka tufanye vitu vya kiajabu kabisa, havijai kutokea tangu dunia ianzishwe. Hii itakuwa Zanzibar kipekee kabisa.
Sawa sawa.
Umeona? Na nimekaa nikasema nataka nishushe mvua za uji Zanzibar.
Mheshimiwa, jitahidi mvua ya uji ije na sukari na
Hili jambo na waahidi wananchi Zanzibar kuanzia tarehe 62 mwezi wa 98 mwaka 100.3 Zanzibar itanyesha mvua za uji na mifereji yote itamwagika maji ya design ya asali. Hii itakuwa Zanzibar nyuma, na nataka niboreshe, kuna vitu vinawezekana vikaondoka. Hii itakuwa Zanzibar tunu uchumi wa glucose. No, no, one things right. Sasa nimekaa nikakaa na wenzangu wajumbe kamati kuu, tukasema kwa nini tusibadilishe maendeleo? Muonekano utakuwa kipekee, lazima dunia nyingine zituige.
Lazima tuige haya mambo yanayokuja Zanzibar, mambo makubwa, mambo makubwa. Tunataka tuifanye Zanzibar ya kipekee. Hii itakuwa Zanzibar Technologies in New Zanzibar West Robotics Place. Pale ndo nazama Apple makubwa. Mimi nilikuwa na michezo yangu pale. Umeona? Sasa mimi nataka Zanzibar hii niarudishe ule mtindo unarudi. Baada ya kumaliza uchaguzi wa mwisho unaofanyika kesho tarehe 260.3 mwezi la 7 72. Uchaguzi wa mwisho huo. Miti yote nikimaliza kupata rais tu, mikoko yote inazama Apple kama zamani.
Bongo hili.
Huyu yuko juu, huyu yuko chini, hatufahamiani. Watu tunakuwa sawa wote, tunakuwa sawa sawa Inawezekana.
kama kandili.
Umeona? Katika kuratibu na kuleta maendeleo, tukasema kwa nini tusitengeneze barabara zenye miundo mbinu?
Ndio.
Hii itakuwa miundombinu ya kipekee kabisa. Umeona? Nataka nilete barabara zenye kumwaga urojo wa lami.
Madaraja Kacholi. Madaraja ya Kacholi usisahau.
Hizi zitakuwa barabara za kipekee na magari yote tunaondosha.
Fujo. Tutagoma kukata viuno kwa rais.
Tunataka tuweke mfumo mpya, magari yote yanaondoka, mahonda yote yanaondoshwa Zanzibar.
Ndio.
Hii itakuwa Zanzibar Technologies. Chama cha Wapumbavu oye! Sasa kuna kipindi cha hii nyuma ilitokea, kuna shughuli nilialikwa huku dunia moja huku hatari sana huko katika Jupiter nyuma yake, sijui dunia gani huko bwana, huwezi kuamini kitokea huko, harusi ya kipekee. Nataka nije nifanye Zanzibar kwangu mimi kama hiyo, labda mkodisheni kidogo tulivyo. Basi kufika kule bwana, ndo nakuwa ile shughuli asubuhi napigwa tena pale. Basi mchinjaji anaambia njoo, je uchinje ng'ombe hapa. Kaja na ubisi wake mdogo. Akaambia vipi? Ng'ombe wengi wanataka kututia aibu shughuli yetu bwana. Akaamua tafute chainsaw. Basi kisikia hii ng'ombe kafa. Ng'ombe hivi. Ng'ombe 5,000 amechinjwa. Umeona? Umeona? Ng'ombe 5,000. Basi na mara skuli sita zikafungwa kwa ajili ya hudumu. Basi yara eh. Shughuli kwa hatari hiyo. Basi unaambiwa pale tukakaa tunasubiri cha mchana mara pale tatu shakaa ukumbi huo unakwambia umeanza hapa mpaka Makunduchi. Tulia, tulia. Kwa hapa sikuamini, huo ukumbi ulikuwa wa kipekee kabisa. Ndugu wananchi, msiongee. Basi unaambiwa pale katika kukaa, mimi niko hapa, mwenzangu yuko wapi? Najua nazi moja mwisho kule hospitali kule, yaani ndo sahani mtu mbili tu tumewekwa hiyo. Basi bwana, katika kuletwa siwali pale, wali unaletwa kwa helikopta.
Wapumbavu we! Basi basi, ataona sifa.